Msiba wa kifo ndiyo husalia tukio lenye uchungu kwa mfiwa anapopoteza mpendwa wake wa karibu sana na kumpa mawazo chungu nzima asijue la kufanya. Unapopata msiba, swala la gharama huyeyusha mipango yako kutokana na mahitaji yake, kwani vyakula, sanduku, magari na kadhalika huhitajika ili kukamilisha mazishi ya mwenda zake.
Nyuma ya familia.
Katika kaunti ya Trans Nzoia tunakutana na familia ya George William ambayo inapitia hali ngumu wakijitahidi kukamilisha mazishi ya mpendwa wao ambaye alifariki kifo cha kutamausha.
Cousin to late George William Nangwani. And this is his eulogy. Birth, George William Nangwani was born on 22nd January 2002 in Nairobi County. He was the only son of Janetrix Mwenje Shisambula and Daniel Nangwani. He was the only brother to Joan Bahoya, Mary Were, Juliet Nashimiyu, Brenda Nangwani, and Lucy Hevali. He was an uncle to Zachary Jusanon, Zipporah Naliaka, Karen Munini, and Zaina Mwenje. He was a grandson to Belida Necheza and the late Zakaria Shisambula, the late William Mukwanja, and the late Rispa Namwengele. Those are from Bunyala. He was a nephew to Rose Shisambula, the late Emily Shisambula, Irene Shisambula, Winfred Shisambula, Anthony Shisambula, Lynette Shisambula, Lois Shisambula from Malava, and the late Zipporah Naliaka from Bunyala, and a cousin to many. George education. George started his primary education at Joachim Junior Academy in 2005. Throughout his primary education, George was a very intelligent, such that he topped his class. There was a time he transferred to go to another school, but the principal of Joachim came to talk to his mother so that he goes to Joachim because he was a top student. This prompted his parents to buy him a bicycle, which made him very happy. Apart from his academic excellence, he was an all-round child that participated in school activities like drama, poetry, music, and football. At one point, he graced Lucy's pre-unit graduation with his superb rapping skills in the presence of his parent. This was a great honor to the family. In 2013, George successfully completed his primary education in St. Teresa Isanjiro Primary School. In 2014, George joined Friends School Kamusinga for his secondary education. Even at this level, he was still an all-round student who extended his passion to art and design, music, swimming, and football. His classmates described him as very friendly and one whose presence brought joy. In 2018, George successfully completed his secondary education. He later joined Kenyatta University in 2019, where he pursued analytical chemistry. He went to his attachment at Kenya Pipeline Company. He was in his final year of study until his untimely demise. Social life. George was very friendly, calm, and approachable. He loved making others laugh through his jokes. Being a legendary Arsenal fan, he enjoyed watching football with his friends and the rematch in the house with his nieces beside him. He also loved music in its entirety, such that he listened to music, he sang along, danced along, and was a great music mixer. That is quality control. He was a loyal friend, never missing a chance to show love, care, and friendship. He also loved adventure.
Spiritual life. George was brought up in a Christian family where going to church is mandatory. He actively went to church. He was a great fan of the Catholic choirs, such that he sang along to most of Mom's playlist. His final days. George enjoyed his final days with his family. He was always there for his sisters, stepping in with strength and support whenever they needed the presence of a protective or dependable brother. George remained the gentle, kind soul we all knew and loved. Beside that, in what will be one of his final joys, George watched Arsenal triumph on Champions League night, an experience which he had longed for over the years as a loyal fan for his love of football. That was a small but powerful gift. Cause of death, George died suddenly on the 17th of April 2025 after a short illness.
Familia hii inasema mwanao ndiye alikuwa taa ya familia hiyo kutokana na utulivu wake pamoja na akili ya upeo ambayo ilikuwa inavutia.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Salamu ya George. Salamu ya George kwa kila mtu awe. Kwangu roho yangu iko chini kiasi. Juu vile mnajua sisi wa mama. George alikuwa mtoto wangu namba 5. Kwa hivyo nilimpata nikiwa mzee. Na akawa the only boy. Kwa hivyo hiyo love ilikuwa zaidi. Kuongeza kwa hiyo, George mwenyewe akianza shule akanifurahisha. Hakuna siku nimeambiwa ati oh nini ama nini. Mwenyewe alisoma primary Chokin na Isanjiro, akapata kwenda National School Kamusinga, akapata kwenda KU. Hata kazi yake nikitoka hapa vile nilisafiri, nilienda nikahakikisha, na lecturer akaniambia huyu ni second hapa, wacha na. So nilishtuka sana na naona hiyo upendo na hiyo sijui niseme nini. Amekuwa mtiifu kwa watoto wangu wote. George ndiye akuangi na swali, ukimtuma anaenda tu ameangalia huko, mkikombana kidogo, akitoka huko unaona na smile. That smile sijui ilikuwa ya kunitanganya nione all is well. George kwa meza kama tunakula, those are the good memories I have for him. Mkidiscuss kitu unamuuliza mbele ya wenzake, na wewe maoni yako, anasema vile wamesema. Mpaka tunamwattack kwa meza tukicheka, tuletee rafiki yako. Sasa George, nikasema huyu ni mtoto mmoja, leta rafiki yako tuanze kumjua. Akaniambia mam yuko, lakini napanga. Sasa sijui alikuwa anapanga mikakati gani. Sasa kumpoteza hivyo hivyo, nimeshtuka, roho imeenda chini, nimeongea mabaya, Mungu anisamehe. Lakini hilo pengo utazidi kutuombea na Mungu ako na sababu. Niliambiwa na mama yangu, wewe tu ulikuwa mlezi na ukubali, Mungu ndiye alikupatia George. Kwa hiyo miaka umekaa na yeye, shukuru, na Mungu ndiye amechukua. Kwa hivyo hakuna kitu tunasema mbaya. Nimeshukuru kwa wale tunaomba nao wote, kanisa la hapa, kanisa la Nairobi, marafiki, relatives, wale wamenitia nguvu. Sikuwa nasimama, lakini saa hii naweza ku afford a smile because najua George ako mahali pema. Kwa hiyo nasema let his soul rest in peace.
Kanisa letu la Friends Kiminini, ukoo yangu ya Bala, wake zangu wa mji kutoka Malava, jirani na marafiki wetu wa hii boma. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Daniel Nangwani. Mimi sikufikiria mimi ndio nitasimama hapa kuona kaburi ya mtoto yangu. Kwa maombi yangu na kawaida ya mzazi, unaomba na unaomba Mungu muishi pamoja na watoto Hawa naona kaburi lako, sio wewe uone kaburi lao. Huyu amelala hapa, amekuwa mtoto yangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Nahuzunika sana nikisimama hapa, natoa ushuhuda kuhusu kifo chake. Siku za kwanza 2, 3, 4 hivi sikuwa nasimama. Nakaa nashindwa nifanye nini. Nikiangalia huyu ndiye angekuwa mrithi wangu, ngao kinga ya boma. Hawa warembo mliona hapa, Mungu akiwabariki wapate mahali wataenda, wafaulu kwa ndoa zao. Si mimi nikubaki na baki na huyu. Sasa nikifika hapa tena, angalia jina yangu ni kama imepotea hivi. Huyu ndiye angebeba family, ndiye angebeba jina langu. Hawa akitoka hapa kama ni Lucy Nangwani, anaenda maybe anakuwa Lucy Kioko. Si jina yangu imepotea hiyo. Brenda Nangwani anaenda maybe ni Lucy nini Brenda Maina. Si jina yangu inaendelea kupotea. Sasa huyu vile ameenda hivi, ameenda na jina langu, nimebaki na jina na hiyo jina. Sasa nikienda, naomba tu Mungu nipatie nguvu nisite na kuhimili hii changa. Sio rahisi. Sio rahisi vile mnaona hivi. Hata sijui mbele vile tutaishi bila George, bila jina George kwa nyumba. Sijui. Kwa maombi naombeanga watoto wangu kila asubuhi nikiamka, jioni nikienda kulala. Ni kila mtoto namwombea mahitaji yake one by one. Sasa nimeshindwa hapo kwa George, takuwa na replace namna gani? Hata tangu George yake mbele ya Mungu nimehuzunika, hata nimechanganyikiwa. Maombi ile nilikuwa naomba hata saa hii nimechanganyikiwa, hata sijui vile naomba. Lakini Mungu atanisaidia, nitajua vile sasa nitareplace hapo katikati ya George hapo. Mimi nashukuru sana wale mmekuja kuomboleza na sisi, haswa kabisa wake zangu kutoka Malava Wamuki, mmesimama na sisi vile msikia hii report Nairobi, Malava. Kwanza mara moja mlituma timu, walikuwa wanakuja kubadilishana. Vijana walikuja kama watano, wawili wanarudi, napeleka Nairobi, mnaendeleaje? Wazee wametutuma. Wanarudi mpeleka report, wanaendelea tu na mchango ya mazishi, vitu kama hizo. Mlamo walikuja karibu watano, wamekaa tu na sisi. So wakati hiyo mtoto akiaga, mama hakuwa karibu na sisi. Alikuwa amesafiri ku Amerika, mtoto wetu wa kwanza hako huko, alikuwa ameenda kumjulia hali. Sasa ilikuwa tu mimi na watoto. Sasa hii changa vile ilitokea, ilibidi sasa ma sisters in law kuja sasa nyumba iko. Hao watoto wenye wako hapo wanasimama na nani? Nimeshukuru hao wako zangu, nashukuru hiyo moja yenu, nashukuru na warudisha asante sana. Muendelee kuwa hivyo. Chami yangu, nashukuru pia kusimama na mimi, nimekuja kwa wingi. Nimeshukuru kwa hiyo. Hapa hivi mkiona vile niko hapa hivi, pande ya Wamuki, pande ya Wala, mjue mtoto yenu Muki na mimi Mwala tulikuja mahali pazuri hapa. Hivi sasa hivi tumepata, tuko mahali pazuri. Tuko na jirani wema kabisa. Si kitendo vile tendeka. Imagine jirani atoka tuko akasema kwa Mama Maria naenda tu kulilia hapo. Watu washituke, nani alilia hapo kwa Maria wako? Naenda kulia hapo, watu wakisikia nduru nikikuja niwaelezee nini imetendeka kwa rafiki yetu. So hapa hii nyumba mkiangalia simu sasa sana, hatujakaa sana, sana hapa. Kama sana ni miaka 5. Kati ya hiyo miaka 5 tumekuwa na marafiki friends hapa wengi kabisa, ndio tumechurch kifo ya church imetuonyesha vile tunapendwa hapa. Watu walikuwa wanakusanyika hapa, tuko nyumba imefungwa, lakini hapa wanakaa 50 na pigwa simu, tuko hapa. Ule analeta mloni moja kufyeka hapa, ule analeta maziwa, ule kuni. Tulikuwa naambiwa tu maneno ya Nairobi, budget ya huko nyumbani ndogo hii, usijisumbue huko, wewe shughulika na huko Nairobi. Walikaa pamoja, hao majirani mnaona hivi, walikuwa tuna mchango yao. Ile tumetupika cheki sana. Kwa hivyo nashukuru majirani kwa wema wenu. Saa hii sasa tumegundua kumbe watu naishi nao ni majirani wema. Kwa hayo machache, mimi naomba tu safari ya George iwe njema. Nilikuwa nafikiria siku moja nitaitwa Papa Professor. Juu mtoto alikuwa mwerevu. Hiyo kapeti amevaa ni ya Kenya Pipeline. Kwa ameenda attachment. Na alikuwa mtoto, Mungu angepatia maisha marefu, huyu alikuwa kwenda mbali kimasomo. Nilikuwa nafikiria nitaitwa Papa Professor, lakini sasa Mungu amepanga vile amepanga. Alitupatia tukijua tutampata, tukampata, tukaishi na yeye.
Sasa ameonelea kati sasa mimi na mzazi yake watoto wetu sita tuko nane, lakini akakuja hapa katikati akaona tu George ndio the right person amchukue. Sasa kwa hivyo hatuwezi tukaongea mengi, hatuwezi tuka nini husunika sana. Tumehuzunika ndio, lakini tutafanya namna gani? Kuna vile tutapatilisha ile kitu nabakia ni kuomba kanisa, wale waombolezaji mile mahali mnaenda, mweke hii familia kwa maombi, na maombi tu ndio itatupatia nguvu katika hii huzuni tunaendelea nayo. Si rahisi, matata zake hata wameshindwa. Mama yake hata alikuwa fika mahali akakuwa na nguvu kunishinda. Mimi nimekuwa throughout. Nakuja tatizo kunywa uji kidogo. Tatizo fanye nini? Nimechanganyikiwa nashindwa nifanye nini? Pia watoto wamehuzunika na wamechanganyikiwa vile mnaona. Unaona hata eulogy yao hawakuongea sana, wamechanganyikiwa. Naomba mweke kwa maombi mama na mimi, at least mkitoka hapa muendelee kutuombea ili tuendelee kupata nguvu. Kukubali tutakubali, lakini kusahau naona itakuwa si rahisi, lakini yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache naomba kuachia hapo. Mungu awabariki. Asanteni.
Glory, give me power, my dear Lord of glory. Nipe amani moyoni mwangu Baba, nipe amani, oh, nipe amani, nipe amani.
Representative wa vijiji, clerks wa vijiji vitatu.
Kama ilivyo kawaida ya waombolezaji wanavyomsifu mfu, ndugu wa marehemu hawakukosa la kusema, wakidai kusalia na ubweke, kwani yeye ndiye amekuwa kijana wa pekee katika familia hiyo, wakisema kifo chake kimewaacha na mshangao na wala hawakuwa wakitarajia.
Habari zenu, habari zenu tena. Bwana Yesu asifiwe. Asante kanisa kwa kusimama na sisi wakati huu mgumu. Mimi George ananifuata. Growing up na George tumekuanga tu Bush na Brenda, Bush na Brenda, ni kama Tom and Jerry, tukifuatana tu huku na huku. Tumekuwa yaani mi na George tukikaa chini tunakuwa na stori zetu tu za nini zenye si wenyewe tunajua our relationship, and up to now it's really painful. Mi sijui niseme nini, lakini mtuweke kwa maombi kwa sababu hii time ni Mungu tu ndiye anajua kenye iko kwa mioyo yetu. Hata mkituona hivi tu ni Mungu ametushikilia mpaka hapa. Muendelee kutuombea, muendelee kukaa na sisi, muendelee hata kutusaidia kukubali. Juu ukimwona pale wengine wetu tunaona juu tumezoea kukaa na yeye tunaona ni kati wamelala. Mungu atusaidie tuamke kwa hii ndoto. Mbarikiwe wote wenye mmekuja kutufariji. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juliet Mashimiu Nangwani. Na nashukuru tu kwa kukuja kusimama na sisi. It's a privilege. My brother is sleeping. Yes, sleeping. So nitasoma kutoka Psalms 46 verse 1 inasema, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, I will not fear, though the earth is removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof rose and be troubled, and though the mountains shake with the swell. Saa hii tunajua kwa sisi wenye tumekuwa tukiishi naye, it's like the waters zina roll, it's like a dream. Mostly it's so painful kwa sababu we are always sure where he is. But currently, when we see him sleeping there, I just believe that he's sleeping. Mtuombee, mtuombee tu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Were Nangwani. Sijui hata nianzie wapi.
So, hata kama itachukua muda, najua Bwana anawe. Oh, ni mwaminifu anawe. Oh, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Huyu mwenye amelala hapa chini ni ndugu yangu mdogo, na yeye ndio wa kipekee venye mnaona hivi. Hatuna ndugu mwingine mwenye tumebakisha huku, and he has been really my good friend. At least twice a day huwa tunaongea na yeye morning na evening. Hata venye alienda, Mungu tu mzidi kutuweka kwa maombi, wacha apumzike. He's in a better place. Really. Thank you so much.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa wakati huu. Najua nilijiuliza maswali mengi nilipopokea habari ya kwamba nimepoteza ndugu yangu. Mamangu alikuwa na mimi. Nilipokea kifo chake on Thursday. Singeweza kumweleza. Sijui vile unaweza simama uambie mama ya kwamba ule mtoto uliacha 1 month ago amepotea, hayuko tena. Nilikaa, sikuwa na nguvu, sikujua nilie hivi vipi. But niliuliza Mungu cause hata hiyo siku Wednesday mimi ni muumini na nilikuwa every like midnight mimi huwa naamka, tunakuanga na prayer line. So I think ilikuwa hiyo usiku kuamkia. Niliuliza Mungu kwa nini? Kwa nini? Sikupata jibu. Nilikosa kuomba kwa wakati, kwa muda. Imenichukua muda kurudisha imani yangu. Maana hawezi amka tu pate mtoto aliye ni mdogo sana alafu aende hivyo. Tumejiuliza maswali na maswali yenyewe hatuwezi hata jijibu. Lakini kwa maisha ya Bush, mimi kama firstborn nimekuwa kama pia mama yake. Nimemlea, nimemlinda. Bush akitaka kitu yoyote ananitext tu, anasema hey sis, unisaidie do, naenda birthday. Hey, nimelemewa hapa, naenda shule, niko na mtihani. Nakumbuka Monday before alikuwa afanye mtihani ya mwisho on Wednesday. Akapigia mama simu, mimi nilikuwa nimetoka kazini. Nikamsalimia, hey, sasa Bush, mtihani inaendeleaje? Akasema mtihani inaendelea vizuri. Namaliza by Wednesday tutakuwa tumemaliza. So nikasema ni sawa, maana alikuwa ameanguka unit moja na hiyo unit alikuwa amepita clinical, so ilikuwa anaendelea. But imekuwa uchungu sana, na kwa yote nimekuja nikasema Mungu alijua yote. Mungu atutie nguvu wale ambao ametuacha na dada zangu. Mungu atie mamangu nguvu, Mungu atie babangu nguvu, Mungu atie hii familia nguvu. Yote naomba kanisa na familia pia Mzidi kutuombea katika yote. Na nasema ni asante kwa wote ambao mmeacha kazi zenyu kuja kulia nasi. Na washukuru wote, na nasema ni asante. Tulikuwa na wimbo moja.
Kwa yote
Mbona niko? Je, umewahi sikia waliochimba kaburi wakisifiwa katika mazishi? Na je, unajua ni kwa nini waliokuja mazishi huthamini sana chakula kuliko aliyefariki? Ungana nami katika awamu ya pili ni kujua zaidi kuhusiana na vituko pamoja na visanga vinavyojitokeza ndani ya mazishi. Sami Shiyonga, kaunti ya Trans Nzoia.
Moyoni mwangu nipe amani, moyoni mwangu nipe ushindi, moyoni mwangu Baba, oh, nipe ushindi, oh, nipe ushindi, nipe ushindi moyoni mwangu.
Haleluya! Asanteni sana kwa utiifu wenu. Tunaweza kupokea viti vyetu.